Thumbnail hii unayoiona nimetengeneza kwa kutumia AI, na kama hii nyingine na zingine zote nimekuwa nikitumia AI ikiwa nikiona kama muda umenibana. Kwa hiyo leo nakwenda kuelekeza kitu kama hicho, na wewe unawezaje kutengeneza thumbnail kwa kutumia AI. Ni simple na unakwenda kufanya hivi. Kikubwa subscribe kwa wale wageni, kwa sababu huwezi kupata tena video zangu usipo subscribe, like video, kushow support na vitu kama hivyo. Nitashukuru sana. Utatumia website hiyo inaitwa ideogram.ai kama ilivyoandikwa hapo juu. Utagusa by Google kisha utaingia kama hapo, utakutana na sehemu kama hii, inaweza ikawa tofauti na hapo nilipoonesha. Unapewa credit 10, maana yake unaweza kutengeneza picha mbili, picha tano kila siku, kwa sababu credit mbili zinatumia picha zinatumia generation moja. Kwa hiyo kwenye hii Ideogram ina uwezo wa kutengeneza thumbnail, na ndo AI ambayo inaweza kutengeneza thumbnail vizuri kuliko AI zingine. Sehemu hiyo umeandika describe what you want to see. Na hapa ni sehemu ambayo naelezea picha ambayo nataka itokee, lakini sisi hatutaelezea pale, tutaenda kuielezea ChatGPT kisha ndio itupe maelezo. Utaandikia ChatGPT kwa Kiswahili au Kiingereza, lakini japo Kiingereza ndio vizuri zaidi, ila unaweza kutumia Kiswahili pia, na unaiambia video yangu inahusiana na kitu fulani. Kwa mfano mimi nimeandika video yangu inahusu how to create a thumbnail using only AI, inamaanisha video hii ndio unaoitazama. Kisha nikamwambia nipe thumbnail idea kuhusu video zangu, mabano, nipe prompts ambazo naweza nikakopi na kupaste kwenye text to image AI generator nikapata picha. Yenyewe itanipa prompt na idea ya thumbnail kulingana na video yangu nilivyoiambia inahusu nini. Na thumbnail ndio hizo, prompts ndio hizo. Sasa hivi wameupdate ChatGPT inaweka vitu kama hivi, inafanana kidogo na Claude Sonnet ile ambayo inakupa sehemu hii ya kucopy na inajiseparate na text za kawaida. Nitakopi hapo kisha nitaenda nitapaste kwenye Ideogram pale nilipoambiwa describe what you want to see, nitapaste. Kisha magic prompt nitaweka off, aspect ratio 16:9, hapo realistic usiweke auto kwa sababu realistic inakuwa kama ya uhalisia fulani hivi na inakuwa nzuri kwenye thumbnail. Kisha nitagusa generate, utasubiri picha yako itokee. Wanakupa picha nne, uchague ipi utaipenda zaidi, na kulingana na prompt niliyoweka picha niliyopata ni hii. Picha hii sio nzuri sana, na picha hii bana, nikaona unaona hizi ni picha nne ambazo wanakuletea, unachagua ipi umeipenda. Kama umeipenda zote utai-download. Ku-download unashikilia, unagusa picha unayoitaka unaishikilia. Ukishikilia hapo utagusa download image kama kawaida unavyo download kwenye website zingine tofauti. Na video za hivi karibuni kwenye channel nyingi tofauti tofauti za kwangu ninakuwa nikitumia AI ikiwa ninaona muda hautoshi kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo natumia AI kwa muda. Naenda na copy prompt nyingine baada ya kudownload picha ya kwanza, nafuta yale maelezo ya kwanza, naweka maelezo mapya. Kisha na generate nione pia picha inakuwaje. Picha niliyoletewa ndio hii kulingana na maelezo niliyopewa na ChatGPT. Na kama umeona hii ni AI ambayo ina uwezo wa kugenerate pia na maneno ikiwa imejipanga vizuri sana. Na ni AI bora inaweza kugenerate thumbnail kwa urahisi kama hivi. Tofauti na zingine huwa zinateseka sana, lakini hii inaweza kutumika kufanya graphic designing na mambo ya kutengeneza covers kama hivi. Okay, picha niliyopata ni hii, naweza nikaidownload pia kwa sababu naweza nikaitumia au nisiitumie. Kumbuka kwenye YouTube wanaturuhusu kuweka picha tatu kama cover, kisha wenyewe wataziweka zote kwa pamoja, wataangalia ipi inafaa. Nilichokifanya kingine hapa bana, nikaona hizi picha sijazipenda, ikabidi niambie kuwa sio nzuri sana kwa sababu haiwezi kaniletea watu wengi wataogusa hiyo video kwa ajili ya kutazama. Na unaweza ukaiambia pia kama unaweza ukakopi maelezo yangu yote ukaweka video slow au ukapause ukakopi maelezo yangu na ukabadilisha tu aina ya video, kwa sababu unajua utakuwa na video aina tofauti. Baada ya kuweka maelezo bana, ikanipa maelezo mapya kulingana na kwamba nimeiambia sio thumbnail nzuri na haimfanyi mtu aguse video kwa sababu haivutii. Ikanipa maelezo mengine ambapo ikaniletea picha kama hii. Ngoja tusubiri iload kisha uone imeleta thumbnail aina gani. Thumbnail niliyopata bana ni hii ambayo nadhani pia nitaitumia. Japo Tofauti ni kwamba hizi za English alafu video yangu ni ya Kiswahili. Pia hata Kiswahili inaweza kutengeneza. Mimi nimeamua tu niweke ya English. Hata ikiwa Kiswahili usiogope, iambie yenyewe, iambie ChatGPT kule, alafu ChatGPT itakuletea maelezo yanayoendana na Kiswahili. Picha hii nitai-download, utaishikilia, utagusa download image, itaanza kudownload. Na kitu ndicho hiki, nikatesti nyingine bana, nikakutana na picha kama hii. Picha namba 2 nikaipenda zaidi, ambayo na mkono kama umeclick mouse hivi, hii hapa. Nitagusa download, nitaishikilia kisha nitagusa download. Video zangu nyingi za hivi karibuni ziangalie kwenye channel hapo, nimetumia hii njia. Na hapo ndio nikafika mwisho wa kugenerate picha kwa leo na video pia.